Chafya tena. Unajua nimestuka sana. Sikia, mipango yenu, kila mnachotaka kufanya tumewastukia. Ngoja niwaambie kitu. Nyie ndio mlisema Konde hafiki mbali. Nyie ndio mlisema Konde hawezi kufika popote. Mipango yenu yote tumestukia. Eh bana, unakaa na watu eh? Unasema wewe ni muungwana, wewe sio muungwana ndugu. Wewe sio muungwana. Yaani kiukweli mimi nataka niongee jambo moja zuri sana. Kupost album sio kwamba ndo namkubali mtu. Umeposti kwa sababu umezidiwa. Konde Gang for everybody mzee. Yaani watu wachache lakini ni hatari, watu wanafanya kazi. Wanafanya kazi, watu wamenyooka mzee. Mimi nilikuwa nasikia sikia tu. Konde hawezi kusogea, Konde hawezi kufanya kitu chochote. Hapo ndo kaisha feli. Msanii katoa wimbo wa kwanza unaitwa Uno. Ulisupport kitu gani? Moja. La pili, hainistui. Ulitoa support gani? Alipotoa singeli, mama mama mama, huyo kapotea kabisa. Yaani huyo maneno yakaanza, timu zikaanza kumshambulia. Albamu ya jana, uzinduzi ule shughuli. Hapo hiyo albamu unayosema mimi ndo nimetolea tuzo, ndio album bora. Ndio album bora. Lakini kwenye ungwana turudi pale pale. Unapomsaidia mtu simwombe pesa. Mimi nataka nikukubali sasa. Nataka nikukubali, rudisha hela zake. Mimi nataka nikukubali wewe, nijue ni muungwana, umeposti kwa nia njema. Rudisha pesa za Harmonize, zirudishe zote. Alafu sema ni kijana wangu, nimeamua kumrudisha pesa zake kwa sababu nampenda sana, albamu yake ni kali, albamu ni bora na mimi nimeikubali, pesa zake hizi hapa. Na wewe njoo peke yako, tunakukaribisha, njoo usaini Konde Gang. Baada ya mimi kusaini Konde Gang, watakiwa usaini wewe ndugu yetu kabisa, ndugu yetu tunakupenda sana, njoo usaini huku, ila wale wengine usije nao, usije na mtu huku, njoo peke yako usaini huku, tunakukaribisha. Konde Gang for everybody. Konde Gang ni hatari mzee, Roho smart zipo huku, hatuna chuki na mtu, tuko huku. Rudisha pesa za kijana, tuendeleze kazi, tukuheshimu. Pesa za milioni 600 ndogo, milioni 600 pesa nyingi sana. Alafu kwenye kumsainia tena, kusaini ili aendeleze kazi yake ilikuwa shida, karibia miezi miwili tu, mara umejivuta hivi, mara hivi, mara tusiishi hivyo ndugu, tusiishi hivyo, tusiishi hivyo. Muungwana, vitu kama hivyo, milioni 600 hivi kwa mfano dawa mimi milioni 600, maskini ya Mungu, sio ndogo. Hem, nianze milioni 10, milioni 20, milioni 30, 100, 100.
Stori kubwa ambayo inazidi kutrend ni kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiposti kwenye mtandao wa Instagram, na watu wengi wakawa wamempongeza kwa sababu alionyesha support ya kutosha kabisa kwa msanii Harmonize Konde Boy baada tu ya Harmonize kuzindua albamu yake siku ya tarehe 14 pale Mlimani City, na aliweza kuiposti cover ya albamu ya Harmonize kwenye mtandao wa Instagram, lakini watu wengi walikuwa wamempongeza kwamba kumbe Harmonize na Diamond Platnumz hawana ugomvi. Lakini kulikuwa na pande mbili. Kuna watu ambao wanampongeza Diamond kwa kile ambacho amekifanya, lakini kuna watu ambao walikuwa wakisema kwamba Diamond labda anatafuta kiki, kwa sababu baada ya kuzindua albamu hiyo ya Afro East kumekuwa na story nyingi ambazo zinazidi kutrend, lakini kwa upande mwingine naweza kusema kwamba ndo story kubwa ambayo inazidi kutrend. Lakini kwa upande wa Diamond akaona sio kesi, akaipost kwenye mtandao wa Instagram, lakini baadhi ya wambea kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanasema kwamba Diamond bwana anatafuta kiki, huku akisema kwamba Diamond ameposti kwa sababu ya kutaka na yeye aongelewe, kwa sababu baada tu ya ku release album ya Afro East kila mtu alikuwa akimpongeza Harmonize, lakini pia watu walikuwa wakijiuliza kwamba Harmonize inakuwaje kwamba ameweza kuzindua albamu yake ya Afro East lakini hajaweza kualika mtu yoyote kutoka pale Wasafi. Lakini stori za chini chini huku tunaambiwa kwamba Harmonize aliweza kuwaalika, lakini kitu ambacho wamekifanya Wasafi ni kutokwenda kabisa na kutotoa support yoyote kwa Harmonize. Lakini kitu ambacho ameweza kiongea H Baba kama ulivyomsikiliza ni kwamba Wasafi inaonekana kabisa kwamba design kama waliweza kumkunjia Harmonize, na kuna vitu ambavyo waliweza kufanya, na ukiangalia hata ambacho aliweza kukiongea Harmonize kwenye uzinduzi wake, kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kipindi ambapo alitakiwa Harmonize aweze kulipa ile milioni 600, lakini Harmonize alichukua pesa akaenda kuwapa, lakini ilipofikia hatua kwamba wanatakiwa wasaini kwamba mruhusu kila kitu ambacho anatakiwa kukitumia kwa halali kabisa, Wasafi wakawa wanakimbia, yani kwamba wanatokea huku wanaingilia huku, kwamba hawataki ile kusaini kabisa, kwamba Harmonize aweze kutumia baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa amezitoa pale Wasafi, lakini pia zile akaunti zake kwa ni zake kabisa, yani rasmi kabisa. Lakini kwa maelezo ya H Baba kwamba kwa nini Diamond Platnumz hawezi kuposti albamu ya Afro East, yani kwamba kwa upande wake amewaza kabisa kwamba Diamond ameona kabisa kwamba Harmonize bado anafanya vizuri licha ya vitu ambavyo anafanyiwa, kwamba labda kumkatisha tamaa asiweze kufanya vizuri, lakini Harmonize kwa upande wake ameweza kufanya bonge la uzinduzi, yani kwamba uzinduzi wa albamu ya Afro East kila mtu amekuwa akiusifia, lakini pia hata wale ambao walialikwa walikuwa wakitegemea kitu tofauti na kile ambacho kimetokea. Watu wengi walikuwa wakizani kwamba Harmonize atafanya tu uzinduzi wa kawaida ambao kila siku tumezoea kwamba watu wanafanya tu kama ni party fulani tu ya kuzindua na nini, ila kwa upande wa Harmonize tuliona hata performance yake ambayo aliweza kuifanya ni kubwa, na tulikuwa tunaona kabisa kila nyimbo alikuwa na design ya kuperform tofauti, yani kwamba kwa mfano tukizungumzia bedroom alikuwa amepamba pale kama ndani kabisa kama chumbani, na tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho Harmonize alijipanga, lakini pia aliweza kuandaa muda wake wa kutosha kuandaa albamu yake ya Afro East, na kama alivyosema mwenyewe kwamba ni albamu yake ya kwanza, lakini pia ni special kwa mashabiki zake, kwa sababu ni kitu ambacho kila siku alikuwa akitamani kukikamilisha, lakini ya tarehe 14 aliweza ku release rasmi kabisa albamu yake ya Afro East, na sasa hivi tumeona jinsi ambavyo mashabiki zake wameweza kuipokea kwa furaha sana. Lakini gumzo ni hiki ambacho sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kinazidi kutrendi kwamba kwa nini Diamond Platnumz hawezi kuposti albamu hiyo, na tumeona nyimbo kadhaa ambazo Harmonize ameweza kuzitoa hapo nyuma, na tukizungumzia nyimbo ya Uno ni nyimbo ya kwanza kabisa ya msanii Harmonize tangia aweze kuondoka pale WCB, na tukaamini kabisa kwamba baada ya pale Diamond Platnumz ataweza kuonyesha support yoyote, na tuliona Diamond Platnumz hakuweza kuisupport kabisa nyimbo ya Uno. Lakini mashabiki wa Harmonize walikuwa wakiamini kabisa kwamba kama Harmonize imeweza kuondoka pale Wasafi kwa usalama kabisa, lazima apewe support ya kutosha kwamba ameweza kuondoka kwa amani. Kwa hiyo ile nyimbo ya kwanza ya Harmonize lazima Wasafi wangeweza kumsupport, lakini hatukuona support yoyote kutoka Wasafi, na tukaamini kabisa kwamba labda kuna vita ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Rebo hiyo. Lakini baadaye tunaona nyimbo kadhaa ambazo Harmonize aliweza kuzitoa, hatukuona support yoyote. Lakini sasa hivi Harmonize ameweza kurelease albamu yake Afro East, Diamond Platnumz ameweza kumsupport. Maswali yamekuwa mengi, lakini pia H Baba ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa karibu sana na Harmonize, na kwa upande wake H Baba ameweza kutupa vijembe mbalimbali kwa msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuposti cover ya albamu ya Harmonize na kusema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anapata pressure kwa sababu ameona kabisa kwamba yule mtu ambaye alikuwa anatamani kwamba aweze kudrop kimuziki anazidi kufanya vizuri. Tukiangalia nyimbo ya Hujanikomoa ambayo ilikuwa ni singeli ya Harmonize, ilikuwa na vijembe vingi kwa Rebo WCB wakisema kwamba Harmonize amepotea, ameanza kuimba singeli na vitu kama hivyo. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu.